Hey, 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 hey. Oh, oh.
Oi, Mjanja Town this time GQTV around na tuna make headline kupitia kwenye social media. Bana, leo ngoja nikupe ile story ambayo huenda ulikuwa hujui ama ulikuwa unaijua, lakini so katika catch up kwangu kuna utofauti wa hizi habari ambazo nakuletea humu ndani. Bana, jana tulipata kuona meneja Diamond Platnumz Salami SK Mendes amefunguka juu ya zile tuhuma, amefunguka kiasi so sana kama vile tulivyotegemea by the time kwamba alituambia kwamba atafunguka zaidi saa moja kupitia mishahara ya saa moja, na watu wengi tulikuwa tumeweka bando kwenye masimu yetu na kuendelea kuzisikilizia hizi habari, huenda zikawa zina manufaa ndani yake. Unajua kitu ambacho this time watu hawaelewi kuhusiana na media za Tanzania. Unajua kwanza turudi kwenye upande wa media za Kibongolendi. Unajua mpaka sasa hivi radio ambazo hazipigi nyimbo za WCB, yani ikizungumza crew ya WCB, sasa hivi natumia ni radio sasa hivi ni za tatu, umeona? East Africa Radio, EFE, EFM na ETV pamoja na wao sasa hivi wenyewe Clouds, kama una misunderstanding, kama utafuatilia sana kwenye vipindi vyao, ngoma zitakazochezwa ni chache chache sana, na kikubwa ambacho kinachokuja kufanyika humo ndani, hizi ngoma inayopigwa ya kama inapigwa ya WCB pale, hautoisikia ya Harmonize wala hautoisikia ya Diamond, hautoisikia ya Mbosso wala ya Lavalava. Bana, kuna ngoma moja tu ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu, ngoma ambayo iliyopigwa kupitia kwenye nyimbo ambayo iliyopigwa ni ya Rich Mavoko. So design kama this time tunajaribu kupata feedback zozote kuhusiana na hawa wenye hizi media za radio, umeona bana. So jana tumepata kuona baadhi ya meneja, jana tumepata kuona meneja Diamond amefunguka baadhi ya maneno kadhaa, huenda yakawa ni yale ambayo tunakusudia sisi kukuletea wewe. Ngoja nikusogezee hapa stories zingine ambazo wewe Mjanja Town hutaki kuzikosa. Bana, kuna vuguvugu ambalo linaendelea, ngoja nikugusie kidogo. Bana, kama utakumbuka before kulikuwa kuna mchongo wa Mose Iyobo kuwapiga Shilawadu, unaona bana, lakini ule mchongo this time kama umekuwa serious fulani, tulipata kuona kuna Mose Iyobo amepost picha Instagram na kuandika baadhi ya caption yake ilikuwa ikidai kuwa haya yote ni wewe, yani aliandika haya yote ni wewe, aka hashtag pale Diamond, ila mimi tu kama kioo, ila ukweli wa mambo ni wewe. Lakini tukumbuke vizuri, kama tubaki story vizuri, utaelewa Diamond alikuwa ameenda kwenye show ya BET. Unajua nyuma kilichoendelea, wale Shilawadu walienda kumfuata babake Diamond kujua maendeleo ya babake Diamond na nini na nini na nini, ila babake Diamond alikuwa anaonyesha kwamba dhahiri hataki kuna vitu, baadhi ya vitu kuulizwa na kujibu direct indirect, anakataa kujibu. Lakini tulipata kuona Shilawadu anajaribu kuforce hivi vitu ili viwe, unajua kuna vitu kama kukomoana, unajua baadhi ya familia kuna misunderstanding ambazo zinatokea kifamilia, haviwezi vitu vingine vikaenda sawa. Unajua hata ukiforce kwenye media watu kutukana kuongea, yani haviwezi vikaenda sawa, unajua. So design kama hizi bifu zilikuwa zinakusanywa kitambo sana, na Diamond ni mtu mmoja ambaye makini sana, ambaye mtu ambaye anachukulia ni kawaida, alafu anachukulia ni yani hata ukimkela ni mtu wa kunyamaza na kuto kujibu. Round hii paka umeona manager Salami SK Mendes ameposti na kuandika vitu vingi kuhusiana na media za Clouds Ruge na watu wake wa Shilawadu. Unajua hivi vitu Diamond mpaka amefikia meneja yake kuandika hivyo, ina maana kwamba Diamond tayari mwenyewe alishaongea na meneja kwamba meneja, mimi nimefikia kuchoka this time, wewe mtu mzima, hebu kaa na hawa Clouds Media, huwezi kuongea nao, kuna kitu gani ambacho wanakitafuta kwake yeye Diamond, unajua. Lakini stories zikirudi nyuma ni kwamba hii story, ngoja nikuwekee sawa. Hizi stories ya haya mambo yanakuja kwamba baada ya Diamond kuonyesha kuwa anataka kumiliki ama kufungua studio zake za Wasafi FM na Wasafi TV. Unajua hizi movement zinaonyesha kabisa ni kwamba tunapoelekea Diamond alishaona vitu vingi sana juu ya industry ya music ya Tanzania. Vijana wengi wana vipaji na vipaji vinakufa kwa kutegemea ngoma yangu nikipeleke pale Clouds ndio itapata promo ya kutosha na mimi nitapata kusikika. Unajua Clouds inafika time kwamba watu wanaiheshimu sana na kuiogopa na kuifanya Mungu mtu, unajua. Ndio maana hivi vitu Diamond anataka kuja kufanya mapinduzi fulani kwamba kila kijana usiogope ukajisikia tabu kufanya kazi sijui ende Clouds, sababu Clouds wao ndo ma legend, wao ndo wana vibe nzuri kwenye kutangaza kwenye media, wana vitu vizuri vizuri ambavyo vya kufanya wewe Yani ukajisikia happy na of course radio inasikika sana ya muda mrefu, lakini sometimes kunahitaji ifanyike changing ya kutosha, kwa sababu tunapata kuona ina maana sometimes mtu ukimwachia sana anavimba kiasi cha kwamba mpaka anashindwa kukuheshimu, unaelewa? Ndio vitu ambavyo sasa hivi Diamond anaviangalia, na ndio maana ameamua kuwekeza kufungua Wasafi FM na Wasafi TV. Hii yote inatokana na hizi movement zake za kuona vijana wengi wananyanyasika na kutarajia radio moja ndo ambayo hiyo kubwa ndio iweze kutoa support na nini. Kwa hiyo kuna vijana wengi, ndio maana ameamua kufungua hizi radio hizi ziweze kuwasaidia vijana wadogo wadogo. Na kitu kikubwa ambacho Diamond adili nacho ni kuangalia yani mastaa wadogo wadogo wa chini ndio ambao yeye analenga kuwasaidia zaidi na si wakubwa ambao tayari wana majina. Anazungumza underscore kabisa chini huko, ambaye mtu ambaye hana uwezo, yani hana uwezo wa kipesa, unajua. Ndio maana sasa ili soko la Clouds wao walikuwa wanapiga hela kutokana na mtu kufanyiwa promo, kufanya nini, hela lazima iingie pale. Diamond hii mifereji ya hela anaenda kuifunga. Of course tufahamu vizuri kwamba nchi yetu sasa hivi tunapoelekea, tunaelekea kwenye utandawazi na digital. Hatutaki tena masuala ya wizi, unajua promo, sijui longolongo nyingi, presenter anaomba hela, vitu hivi sasa hivi hakuna. Tunaenda kwenye platform ya kidunia, kwa sababu tunapata kuona hata Diamond amecreate mtandao ambao unaweza ukauza nyimbo kama wasafi.com, unaweza ukauza nyimbo na msanii ukaona nimeuza kiasi kadhaa na hela yako ukaipata, you know what I'm saying? Kwa sababu kitambo tulishapata kuona hizi mishe zikifanyika baadhi ya mkito na madude mengine, mkito sijui mitandao mingine ambayo mkito wako Kenya sijui wako wapi, lakini Tanzania tumeshindwa, unaelewa? So this time ni zama Diamond kuleta hivi vitu, unajua. Na kitu kimoja ambacho nachopata kukielewa kwamba unajua Mungu anapoleta kitu, kila kitu kina sababu. Na unaona Diamond kufanywa Diamond kuhit kwake yeye, Mungu pia ana sababu yake Diamond kumweka hapa. Unajua kwanza lazima watu wafahamu Diamond kuwepo hapa ni Mungu mwenyewe kapanga awepo hapa, na huyu kaletwa kwa sababu. Unajua wewe mtu mwingine ambaye unataka kupinga, itakuwa ni ngumu sana kutaka kupinga vitu kama hivi ambavyo Mungu mwenyewe kavisimamia na kavibless kwa baraka zake aje kuwasaidia watu wengine, kwa sababu tulishapata kuona watu wengi wananyanyasika. Wasanii wengi ambao walikuwepo juu wameshushwa kutokana na media hiyo hiyo. Sio kitu kigeni kwa wewe machoni ambacho kijui. Kuna wasanii wengi wameshushwa. Baraka Da Prince yuko wapi? Mo Music yuko wapi? You know what I'm saying? Luby yuko wapi? You know what I'm saying? Release what it is, man. Mimi nakupa hizi hapa exclusive ambazo sijawahi ku catch up na wao na wala sijawahi ku catch up na mtu mwingine. Lakini the end hizi story zinavyokuwa, hebu pata picha this time kwamba Salami ameposti kitu na kumwambia Ruge kwamba Ruge ni nakuheshimu sana, lakini kwa bahati tu ndugu nani amekuombea kama msamaha au radhi nisiongee mabaya yako, ila ukiendelea na hayo mambo huenda nikayaongea mabaya yako. Unajua kitu kimoja cha kukifahamu, kuna vitu ambavyo watu hawaelewi afu vichwa vyao wanauelewa finyu wa kuelewa jambo juu kwa juu. Hebu fikiri kitu mara mbili kwanza, alafu ndo ujue nini unataka kufanya. Unaelewa? Hivi vitu ukiona mtu paka amefikia kuongea, mtu mkubwa kama Diamond amekaa kwenye industry na yani miaka kibao, unajua miaka mingi, na bado anaendelea kushikilia headline nyingi nyingi kila ukicha, na anaendelea kufanya hit kila ukicha, anazidi kuwa mkubwa. Unajua anapata kuona kuna vitu, baadhi ya vitu vinatendeka si vya halali. Kuna wasanii yani hawana pesa, unajua ni vitu ambavyo vinafanyika, na so media nyingi zi support kazi za wasanii, ndio kitu movement ambazo wao WCB wanataka kukifanya, na si kwamba lengo ni kumdondosha Ruge ama kuiua Clouds ama kuiua kitu gani. No, kitu kama hivyo hakuna, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli utaendelea kusimamiwa kwenye ukweli siku zote. Bana, so mi leo nikutakie tu baraka njema na vitu vingi viende sawa kwa upande wako, kwa sababu hizi industry ya music sasa hivi inataka kubadilishwa, yani changing inataka kufanyika kwa changing ya kutosha. Usiwe wewe tu peke yako. Ruge, who the Ruge? Tanzania tuna watu kibao ambao wanafanya hizi vitu. Ruge wewe nani? Unajua Ruge nani? Clouds Media Group nani? Nani? Yani vitu vingine unaweza kusema kuna watu wana create vitu kwa kuzoea mazoea, unaelewa? Yani wanazoea tu tayari nishazoea Clouds, Ruge, yani nishazoea tu, unajua hivyo vitu. No, this time tunaelekea kwenye digital marketing. Hauhitaji tena uendelee tena kuwa na mtu ambaye anachukua pesa yako, dhuluma, umeona bana, anafanya yani dhulumati kwa kuwadhulumu watu, Yani wewe utafanya kazi yangu pasipo mimi. Okay, njoo basi nikupigisha Fiesta pale. Fiesta nitakulipa 200,000. No, msanii anapata tabu kuandika mashairi, anaumia. Ndio maana this time Diamond anakuja kwake Diamond na Wasafi TV na Wasafi FM ni vitu vya kusaidia, ni kupromote muziki, wasanii wapate hela kidogo ya kusaidia familia zao, kusaidia mama zao. Wasanii wengi sasa hivi kuja kuangalia watu wanakuwa mateja, wanaishia kuwa na maisha mabovu kutokana na nini? Hawana kitu na hawana kipato. Lakini kupitia Diamond this time anaenda kufanya changing ya kutosha na mabadiliko ya kutosha sana kupitia kwenye industry ya music. Bana, so mimi nikushukuru sana kwa time yako kukaa kuendelea kunisikiliza GQTV kwa more exclusive na updates zingine zingine. Bana, so next time ni check tena kwenye page zangu za Instagram, mimi nasomeka ni GQTV online. Bana, kwa more exclusive zingine zingine kali, bana, usisahau kunicheki, usisahau kusubscribe kwenye GQTV, no more exclusive tunaziachia hapa. So this time tuna catch up, lakini so tunafanya mpango wa commit na meneja wa Diamond Salami tupate kujua undani wa haya mambo. Lakini baadhi ya vitu nilivyokugusia na mimi pia ndio ambavyo nimewahi kugusiwa na baadhi ya wasanii pia, wao wamesema kwamba kweli kabisa changing ya kutosha ifanyike. Tumechoka na media moja ambayo media hiyo inaenda kujiona kwamba sisi ndio sisi. Umeona? Yani kuna baadhi ya wasanii mimi nipata message nyingi za wasanii ambao wanalalamika, wanasema ni kweli bro, yani lazima changing ifanyike ya kutosha. So next time tukutane tena kwenye habari zingine zingine kale ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Msomaji wako ni GQ Vlog. Next time